Hata kama asingalifurahia, si heri angekimbilia kwenu kuliko kutoweka.
Inavyoonekana ni kama ni jambo la kawaida mwanangu Nyambura kupotea.
Ila kuna wakati alinieleza kuwa ataka kumwoza, sijui kama ni kweli.
Juma kampoteza dadake.
Hata bila haya tena nijibu hivyo mtu mzima ovyo.
Na mnajua kama watoto wa kike ni watu dhaifu.
Kelele ama nikuitie baba sasa hivi.
Sasa wewe, yani kusema ule kweli kabisa, kusema ule kweli. Yani ukiniangalia kweli mimi hivi nilivyo, yani naweza nikapenda naye.
Guess what?
Haijalishi.
Hivi nasikia hapa hiyo.
Ina maana hujakuwa tayari na mimi.
Kwa nini?
Sababu amekosea shape, mimi ndo.
Ni nini?
Enda kamziki jakazi wako kule.
Sasa wewe ukiniambia mambo na zamani na vile unaniona mimi.
Sije ukaenda huko ukanisahau mwenzio.
Hapana, siwezi kusahau.
Sikio la kufa alisikii dawa. Sikio la kufa alisikii dawa.
Hey, afadhali wameenda.
Mimi naziona kabisa kabisa pesa hizi zaja.
Sasa usinieleze kama fanya.
Hivi wewe usikii wewe?
Nitakuja kuiharibu hii sura yako hii.
Ah, mwanangu. Hata
Maana mtoto wa kike unataka visodo.
Sijui aliko.
Wewe mimi simjui Nyambura wala simjui na
A good example.
Nilikwambiaje kuhusu huyo kijana?
Tulia nikueleze.
Na tatu ni mrembo. Sijui anazaliwa hadi ama juu.
Pilipili sio ile ya kuwasha nini.
Niko na rafiki yangu bora wa kweli kabisa wa kwanza ni wewe.
Matano yupi sasa?
Ah, namuona.
Ah, asante.
Sawa, wote nipigie.
Sikio la kufa alisikii dawa. Sikio la kufa alisikii dawa.
Ulikimbia masomo Nyambura, ukakimbilia kazi Nyambura, ukakimbilia mapenzi Nyambura,